Yeah, mpenzi mtazamaji yetu hii ya 5 Media, mimi ni Wangu 5, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yako hii ya 5 Media. Pia usisahau kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la 5 Media. Tuna story ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na hali ya usajili inayoendelea ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo Yanga inatoa somo la usajili kwa Simba pamoja na Azam FC, ambao Simba wao mitaa yao ni pale pale karibia na Yanga, mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Naambiwa kama utakuwa umefuatilia usajili wa Yanga kuna kitu tofauti ambacho unaweza ukakiona, hasa kulingana na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ukweli ni kwamba baadhi ya usajili pale Yanga zinafeli, ila angalau unaona wengi wanaowasajili wanafanya vizuri, na hii inatokea jembe moja basi linaingia jembe jingine, jembe moja likiondoka, wakiondoka kina Fiston Kalala Mayele, basi kuna chuma kingine huwa kinaingia pale ndani ya Yanga. Kwa mfano, angalia mfano tangu alipoondoka Djuma Shabani, Yannick Bangala na Fiston Mayele, Faisal Salum, Abdara Feitoto, walipoondoka, alafu angalia usajili walizofanya Yanga, wakamleta mtu kama vile Pacome Zouzoua, Maxi Yao, Guede, hawa ni baadhi, na hii inakupa picha kwamba ndani ya Yanga ikitoka jembe basi linaingia jembe jingine. Sasa jambo kubwa kwamba ni beki mpya Yanga yaibua jambo DRC Congo, anakuja ama haji. Unaambiwa kwamba leo ndo tulikuwa tunasubiri tuone kuhusiana na mchezaji huyu kutokea FC Lupopo. Mashabiki wa FC Lupopo wameandamana mpaka kwa mabosi wa klabu yao Kigoma kuondoka kwa beki yao Shadrack Boka anahitajiwa kuja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Unaambiwa chanzo cha maandamano hayo ni mchezo wa TP Mazembe dhidi ya FC Lupopo uliopigwa Mei 22 mwaka huu, ambapo licha ya timu hiyo Boko kupokea kichapo cha bao moja ugenini, lakini beki huyo alikuwa bora. Baada ya mechi hiyo, mashabiki wa Lupopo wala hawakulia na matokeo, lakini walichofanya ni kuchukizwa na hatua timu hiyo kutaka kumuuza Boka na kuandamana mpaka ofisi ya klabu hiyo wakitaka uongozi ufanye mambo mawili. Kwanza, wanataka kutafuta benki wa maana kama Boka au zaidi, lakini kama watashindwa basi wasitishe mpango wa kumuuza, wakiamini timu yao itabomoka beki huyu akienda Dar es Salaam Young Africans. Boka amebakiza mkataba wa mwaka mmoja katika mkataba na Lupopo, akiwa mmoja ya nguzo muhimu kwenye kikosi cha timu hiyo na miongoni mwa wachezaji tegemeo ndani ya kikosi chao. Unaambiwa Boko pia katika baada ya kuendelea na mazungumzo ya Dar es Salaam Young Africans mambo yake yamezidi kuwa vizuri, lakini unaambiwa bwana katibu mkuu wa Lupopo Donat Morogoni amethibitisha na kuongea na 5 Media juu ya mashabiki yao kuwa wakali, lakini kasema klabu hiyo itazingatia maono yao. Morogoni amesema Lupopo hata kama itamuuza Boka itafanya usajili mwingine wa maana kuziba nafasi yake, ingawa wanatambua kwamba beki huyo ni mtu wa maana katika kikosi chao cha Lupopo FC. Mashabiki wanapenda wachezaji wao hasa wakiwa wanajituma na kufanya vizuri. Bado hatujamuuza, taarifa kamili. Boko ni mchezaji wetu, kama ataondoka tutamuongezea mkataba wa muda mrefu, lakini kama timu inamtaka itafika kwenye pesa tunayoitaka tutafanya uamuzi, lakini pia tutatafuta beki mzuri wa kuziba nafasi yake. Kupitia 5 Media iliandika kuwa Yanga inamtaka beki huyo, ambapo pia rais wa timu ya Yanga Engineer Saidi alikuwa na DRC kuzungumza na uongozi wa timu yake ili kujua namna gani watapata saini yake. Haikuchukua muda mrefu, mabosi wa Lupopo walifika Dar es Salaam kukutana na wenzao wa Yanga katika kikao ambacho hawakufikia mwafaka ndani ya saa 7, kwani dau la kumpata mchezaji huyo lilikuwa kubwa. Kutokana na hilo, mabosi hao walipeana muda kutafakari kama wakongomani hao watashusha dau au Yanga watalipa dola 100,000 kwa ajili ya mchezaji huyo anayetajwa kutakiwa Yanga ili kuridhia nafasi ya mkongomani mwenzake Joyce Lomalisa. Kama dili hili litatiki, mchezaji huyo mwenye uwezo wa kucheza kama winga atacheza nafasi ya Lomalisa ambaye mkataba wake unamalizika hivi mwishoni. Mimi naitwa 5, endelea kwa pamoja nami kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kuhusiana na habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo hilo la 5 Media, utakuwa kwanza kupokea update hizi mbalimbali Za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakia tena mpaka wakati mwingine nitakapozidi kupenyeza na kupa zile update nzuri zaidi za.